Pia nipo na moja kati ya vijana hapa ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini tutakwenda kuzungumza kuhusiana na swala zima la masuala ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya T.R. Msigwa. Ataenda kutuambia ushauri wake, anamshauri nini au nini afanye, nini aongeze, nini apunguze kuhakikisha kwamba 4A9 inazidi kuwa katika ubora ule ambao kila Mtanzania anauhitaji. Kwa hiyo tutazungumza hapa tuone ushauri wake. Kaka, habari?
Nzuri.
Kwema.
Kwema tu.
Majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Rashid Muumba, mkazi wa Kionjo, maarufu naitwa Kidude.
Kidude, unajishughulisha na shughuli gani hapa Kionjo?
Mimi nauza mitumba.
Muuza mitumba. Sawa, tunashukuru kwa kufahamu, lakini tulikuwa tunataka sasa tujue unaelewa nini kuhusiana na 4A9 tiba hii ya T.R. Msigwa.
Hii 4A9 nafuatilizia sana kipindi hichi na najua nini kinachofanyika, na dawa kweli ni dawa na watu wanatumia na wanafanikisha na tunafuatilizia, na mpaka hivi sasa watu wanafanikisha kweli. Si kusema labda uongo labda nini, dawa kweli asili, dawa kweli zinasaidia watu.
Kwa hiyo unawaambia nini wananchi ambao wana matatizo tofauti tofauti huko mitaani, lakini mpaka sasa hawajachukua maamuzi ya kwenda kwa T.R. Msigwa kupata ufumbuzi?
Mimi nachoshauri wa Tanzania, hususani wakazi wa Kionjo na maeneo mengine, waende kwa Dr. Msigwa au wafike ofisi za Dr. Msigwa zilifukua Ifakara mjini, waulizie, waende wakajue nini kinachowasumbua, kwa sababu kuna matatizo aina nyingi na dawa zipo aina nyingi. Ukifika pale utakutana na dokta, utajielezea, dokta atajua nini unachosumbuliwa na dawa gani hivi upate uweze kutumia.
Tumeona kuna utofauti kati ya tiba asili na dawa zetu hizi za kizungu za mahospitalini. Je, wewe kuna utofauti gani ambao unauona katika dawa hizi?
Naona dawa nyingi za kizungu na dawa nyingi za asili. Kweli dawa nyingi za wazungu, kweli wazetu, labda mimi naumwa malaria, ila anaweza kaa sio malaria, labda vitu vingine, lakini dawa asili ndio dawa kweli asili. Huwezi ukasema eti niende kwa dawa ya kizungu bila kupitia dawa asili, kitu hicho hakuna. Lazima uanze kwanza dawa asili, alafu ndipo uende dawa ya kizungu, sababu dawa ya kizungu lazima ipitie dawa asili ndio inakuwa dawa yani.
Kwa unawashauri nini sasa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Watanzania nawaomba wafike ofisi za Dr. Msigwa waweze kwenda kutoa matatizo yao, ili dokta aweze kujua nini wagonjwa wanaofika pale kwenye ofisi ile wajue nini kinachowasumbua na waweze kupata dawa mbadala ili waweze kutatua matatizo yao.
Unamwambia nini sasa Dr. Msigwa, au unamshauri nini akifanye kuhakikisha dawa hii inazidi kuwa katika ubora zaidi na kuwahudumia watu wengi zaidi?
Mimi namshauri Dr. Msigwa ni jina kubwa sana. Wengi wao walikuwepo ukanda wa Ifakara, wengine wanamsikia tu kwenye redio, hawajawahi kumtambua na hawawezi kumjua. Naomba Dr. Msigwa au namshauri Dr. Msigwa aweze kufanya matamasha, basi kama atakuwa uwanja wa Taifa, uwanja wa Santa Afrika, uwanja wa wapi, ajaribu kukusanya umati. Ipo Ifakara mjini na vitongoji vinne au la Katindiuka wapi, watu waweze kumtambua, la Dr. Msigwa huyu au la ofisi zake ziko wapi, sababu yuko kimya, anasikika tu kwenye redio. Wengi wapo walikuwepo wanamsikia kwenye redio tu, lakini hawamjui Dr. Msigwa mwenyewe ni nani, na labda ofisi zake manake ni chache sana kwa Ifakara hii. Lakini naomba atanue wigo wake, kufanya matamasha, watu kumtambua kama Dr. Msigwa ni nani na anapatikana wapi, ofisi zake kiurahisi zinapatikana wapi.
Niseme shukrani sana. Majina yako matatu?
Naitwa Rashidi Muumba, natokea Kionjo, kwa jina lingine naitwa Kidude, kutokea Kionjo. Nawapenda sana wakazi wa Kionjo, Tanzania wote, wana Kilombole wote, waende kwa Dr. Msigwa, waende wakachukue dawa ili waweze kupata yale wanayohitaji.
Niseme shukrani sana.
Asante.